MZEE Magoma, tumeshuhudia mtani wako Simba kila vipolo vyake, lakini lawama zimekuwa nyingi sana mpaka timu yako Young Africans wametoa barua, kuna klabu inaonewa. Kwa mwenendo wa klabu ya Simba, kwa namna unavyoona inavyokula vipolo vyake, unaona kuna uonevu?
Kwa Simba siwezi kuizungumzia sana, ni kwamba uonevu unakujaje, kwa sababu inawezekana kwamba wao wamechukulia kwamba uonevu labda Simba anavyoshinda, dakika zinavyoongezwa zile nyingi. Hata mimi mwenyewe naunga mkono kwamba sijawahi kuona duniani kwamba dakika zinaongezwa karibia 23. Unaelewa? Kwa sababu toka nizaliwe na katika dunia sijamuona refari wa namna hiyo. Na hata juzi nilipokuwa nimesikia kwamba refari amesimamishwa asichezeshe mechi kama tatu, bado adhabu ni ndogo sana. Na maana kwamba bado marefari wengine wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu si mechi tatu. Kwani kuna baki, kwa sababu kuzidisha kwa mtu inawezekana kawa mapenzi, anaipenda ile timu, au anazidisha kutokana na kwamba huenda kawa kuna kitu mfukoni labda kapewa. Sasa kama unampa kitu mfukoni una milioni 3, alafu unaambiwa zidisha dakika 23, alafu wewe adhabu yako itakuwa ni mechi tatu, kuna ubaya gani? Hata kama mimi refari tena ni Yanga, refari mimi Yanga, lakini anacheza Simba, mimi napewa milioni 3, nitazidisha kwa hiyo dakika 23, hiyo ndio zero. Kwa hiyo hili sasa Yanga wasiliangalie sana hilo. Unaelewa? Wasiliangalie sana ni kwa sababu ndo ishapangwa, ishakuwa. Unaona, acha acheze vyake na we cheza vyako. Sawa bwana, kila mtu acheze vyake. Kwa bado sijaona kwamba kutakuwa na sababu kubwa sana ya kulaumu sana.
Barua ya Yanga hawana imani na bodi ya ligi kabisa. Baada ya kushindwa kule kasi, wamerudi hapa, hawana imani na bodi ya ligi, lakini pia msimamo wao uko pale pale, hawataki kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Hili nalo linachukua nafasi mpya vile vile. Kwa sababu nafasi ya kwanza, season ya kwanza ile ilikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwepo kwamba Yanga isitie timu uwanjani. Lakini hakuna kitu ambacho tulichojadili sisi wana Yanga. Yaani kukaa kufikiria kwamba baada ya hapa tufanye nini. Uzuri ni kwamba serikali ilikuwa ishaiona hiyo. Sawa? Serikali imeiona, serikali ya Mama Samia, kwa sababu serikali ya Mama Samia ina watendaji wake. Mpaka wizara nao michezo na waziri wake. Imeliona ili wakaita pande zote tatu. Sawa? Wakaziweka sawa. Lakini katika maamuzi, kabla maamuzi hajatolewa tayari Yanga washapeleka rufaa kule kasi. Kwa serikali lazima itulie, haiwezi kutia neno. Umeona hiyo? Kwa hiyo hapa ile rufaa kugonga mwamba kule ni kwamba sisi kwanza kitengo cha sheria sisi hatuna.
Kwa hiyo tuseme kama Yanga alitangulia mbele, maanake aliwaza kabisa kwamba kama ile shauri labda lingekuwa kwa serikali pengine ingetakiwa itumike busara, wakaona wapige step moja wawai, kwa sababu ili kuendelea kushikilia ule msimamo wao kwa namna ambavyo ukiangalia scenario ambavyo ilikwenda.
Ina maana iko hivyo ni kwamba Yanga hakutaka busara. Sheria ni kosa kweli limefanyika, lakini Yanga hakuhitaji busara. Sheria wakaamua wao, kwa sababu kuna vyombo vingi vya kushirika nao. Bado serikali ilitakiwa baada ya barua ile kuletwa warudi, Kwa sababu wale wametoa barua yao, waraka wao wanazungumza kabisa kwamba rufaa yenu tunairudisha kwa sababu bado mnatakiwa mpitie sehemu ambazo zile vyombo husika vya michezo. Sawa, vyombo husika vya michezo, Yanga wamerudi hapa baada ya ile barua kuipata, walitakiwa waende moja kwa moja kule ambapo walipofanya mazungumzo na vyombo vya serikali. Sawa bwana. Jamani, okay, sisi tumepata barua hii 1 2 3, tumeambiwa turudi tena huku na sisi tumekaa katika mazungumzo na nyinyi serikali, ili kwani hili swala likoje? Sababu sisi tuna malalamiko yetu hapa. Tunadai kwamba bodi ya ligi inatuonea. Kwa hiyo kama inatuonea sisi hatuna imani na bodi ya ligi. Kwa serikali inaweza katoa maamuzi yake kwamba bwana, kama ni hivi basi bodi ya ligi ivunjwe, sawa, mchezo uwepo pale. Lakini sisi hatukwenda huko, tumekurupuka tena kama tulivyokurupuka kwenda kukata ile rufaa. Tukaandika barua kwamba sisi hatuna imani na bodi ya ligi, hatuchezi. Hivi unataka kuniambia serikali itazungumza nini? Kwa sababu silikuwa mshaitwa nyinyi, simtakiwa mrudi tena huku au msubirie serikali maamuzi yake anaamua vipi? Nyinyi hamkutaka lile, mnatamka tamko tena kwa maandishi kwamba sisi hatuchezi mechi ya dabi. Sheria bwana.
Sasa hili bado sisi viongozi wetu ni wa bado, sijui niseme ni uchanga au sijui ni watoto, ni watoto tuseme. Ni watoto, sio uchanga, ni watoto. Sawa? Na uchanga upo wewe. Maana mpira leo unataka ufahamu wewe.
Sasa kiongozi anakuwaje mtoto anaongoza vilabu vyote barani Afrika?
Hebu fikiria kama kiongozi wewe umepewa dhamana ya vilabu vyote ndani ya Afrika. Bado tena unakaa unakurupuka tena kwenda kukata rufaa kule. Ina maana wewe sheria zile unazifahamu. Sawa bwana? Hata huko Afrika zipo kamati zake. Kwa nini usishauri basi twende Afrika? Kwa nini usishauri twende duniani? Na maana dunia ndio ya mwisho. Ikikataa kule ina maana hata hapa sisi tunapogoma hivi, hatujaenda huwezi tena unakata rufaa wapi? Angalau yeye kama ni rais wa Afrika, mimi nadhani sijui kapewa
Nini sasa ushauri wako mzee Magoma kwa experience yako na athari ya hili jambo, namna ambavyo linakwenda, kwa sababu tarehe ishapangwa itafika na Yanga watatakiwa wapeleke timu, wanaweza wasipeleke timu, maanake kuna kanuni na sheria ambazo zitatumika bila shaka. Athari na nini ambacho unaweza kuwashauri ambacho Young Africans wanatakiwa kufanya, na kama wasipopeleka timu nini mtakutana nacho?
katika kunusuru soka la nchi yetu. Sawa bwana? Yanga anatakiwa lazima aingize timu. Chelewa. Na kama kuna malalamiko yote ambayo tunalalamikia sisi, labda bodi ivunjwe au hatuna imani na mtu fulani, basi tuandike barua kulalamika. Sawa? Wakati tunalalamika huku tunacheza mpira. Leo ukisema kwamba mimi sitaki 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 bila kutoa malalamiko yako kimaandishi, alafu unasema mimi sitaki na sitaki kucheza ligi, haiwezekani. Hasari zake zinajulikana. Sisi hatuwezi kumpa Simba pointi 15 16, haiwezekani. Tunamkimbia nini? Simba mbona mwepesi sana Simba mzito huko anapotoka na huko anapocheza na huko anapocheza na michezo yake, sio mzito kwetu sisi. Bado sisi ni magiant kwa Simba
Simba ni mzito kumbe huko kwa wengine na huku pengine anakocheza, lakini kwa Young Africans
huko anapocheza, kwa wengine sio kwetu, na huko pengine anapocheza bado mtoto, bado anatengeneza timu kwetu sisi, bado ni mtoto. Sisi Simba akisimama tunamchukua goli 4 5. Sawa? Kwa heshima, kwa heshima labda atapigwa 3. Tumheshimu. Sawa bwana? Lakini nashangaa viongozi wa Yanga wanaiogopa Simba. Maana Simba sasa wanazungumza, oh, wanamuogopa nani mchezaji wao Mkongo maana nani?
Elie Mpanzu Kibisawala Volcano
Wanamuogopa, wanamuogopa Mpanzu. Hivi kweli sisi tukae tumuogope Mpanzu?
Kwa hiyo muogope Mpanzu.
Ina maana kwamba sisi tukikimbia kweli kauli zao wanazungumza ni hivyo, tunamuogopa Mpanzu. Lakini simuoni Mpanzu kama ni mchezaji ambaye atakayetusumbua sisi. Yule akipewa juisi ya miwa tuna na glass anakunywa, watu wanacheza mpira.
GCM ina kazi gani?
Sawa. Sina utamu. Sasa unasikilizia utamu. Kama unasikilizia utamu watu wanacheza mpira. Sawa? Yaani kwa upole tu. Mimi siafiki wanachama wa Yanga na baadhi ya wabunge bungeni wanapozungumza kwamba sisi hatupeleki timu. Nimemsikia mbunge mmoja jana wa kike yule azungumza hatuchezi, hatuchezi. Lakini sio kazi yake alompeleka kule. Sawa? Ule ni ulevi wa posho za Mama Samia. Posho nyingi Mama Samia. Mimi labda nimwambie tu kwamba sisi tuko hapa barabarani tunakufa na njaa. Sawa? Wale wabunge wanaopata posho nyingi maneno yao wanazungumza bila kuyafikiria yako vipi. Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho labda nikueleze. Baraza la michezo BMT imeundwa na serikali. Sawa bwana? Na bado bunge wamewapa mwongozo wa serikali. Sheria namba 12. Sawa? Sheria namba 12 ya bunge inavyoonekana sasa hivi haifanyi kazi.
Kivipi Magoma?
Ile ya baraza la michezo.
Kivipi ifanye kazi?
Maamuzi haya ambayo Yanga na Simba na pamoja na TFF wanakwenda bungeni, yani ni maamuzi ya nani? Ya baraza la michezo. Wala singefikia unakwenda kufanya nini kule? Na wakati wao tayari chombo chao shakiunda. Na hicho wanachokifanya bunge ndicho ambacho wanavyofanya viongozi wa michezo wa nchi hii, hasa ukichukulia hususan Yanga Afrika. Sawa bwana, ni kwamba wanalisahau baraza la michezo, wanaidharau TFF, sawa? Na ndio hiyo TFF kimeundwa kama chombo ambacho inasimamia chaguzi zote za vilabu. Sawa bwana. Karia aliposhuka airport baada ya watu kuzungumza maneno mengi, akazungumza kwamba hata nyinyi viongozi wa Yanga hapo hampo kisheria. Unajua kwa sababu gani? Sababu vile Watu wa Yanga hawajui.
Kwa sababu gani?
Watu wa Yanga tunapiga kelele, sisi hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Wale wamezungumza vile kwa sababu kuna kanuni moja wale wameikanyaga. Kanuni hiyo ipo katika katiba yao ya TFF. Kiongozi yoyote anayetaka kuongoza klabu ya michezo anatakiwa awe na uzoefu na alishawahi kuongoza kwa kipindi cha miaka 4 katika klabu yoyote, daraja pili, daraja ya kwanza, daraja ngapi. Sawa? Sasa leo injinia kaja pale kachaguliwa mjumbe ndani ya Yanga. Sawa, kaka miaka 2 tu. Kaondoka Msolwa, Msolwa kaondoka kwa ila ina maana. Sawa? Sasa siwezi kwamba kama sio walimpa mpunga au vipi, kwa sababu wajibu wake ni kuongoza miaka 4 ndani ya klabu. Lakini wale walivyokuja wakatengeneza katiba haraka haraka ya kiujanja ujanja ile katiba, sawa bana, ya kuwaondoa wanachama ile katiba. Maana ile katiba imewaondoa mpaka wanachama, hata bunge wenyewe hawazungumzii kama wanachama wa Yanga wameondolewa. Wao wanachekelea wao kwa sababu kule wanakula mpunga, ndio wanapiga makelele mengi. Hata nani kuna mbunge mmoja nani sijui Msukuma.
Sukuma.
Haelewi maskini ya Mungu, yupo tu anapiga kelele. Sijui kama mpira wenyewe anaufahamu au vipi. Yeye anapiga kelele tu. Haiwezekani. Mbona haiwezekani kivipi? Hili swali limekosewa toka mwanzo. Nyie mlikuwa mnajua huyu kiongozi akili mahitaji ya kuiongoza Yanga Afrika.
Engineer Hersi.
Engineer Hersi akili mahitaji ya kuongoza Yanga Afrika kutokana na kanuni.
Akili.
Manake kwa kauli yako Engineer Hersi, rais wa Young Africans, ni unasema hapo ni batili ndani ya Yanga.
Ni batili. Ni batili.
Kanuni haimtambui.
Katiba kanuni mtambui. Kanuni inatakiwa yule aongoze klabu miaka 4. Kaongoza klabu gani na miaka 4? Kaongoza miaka 2 anachukua uongozi. Anapochukua uongozi, msimamizi wa uchaguzi ule nani? Ni TFF. Wewe ulikuwa wapi TFF mpaka leo unazungumza kwamba hata nyinyi wenyewe hamko kihalali? Nini maana yake unazungumza? Ni kwamba hata uchaguzi unaokuja baadaye kama injinia atagombea, watu wanaweka pingamizi. Ni kwamba wewe si kiongozi ambaye uliokizi katika Yanga Afrika kuongoza michezo, kwa sababu Yanga yenyewe umeiongoza wewe ukiwa umeongoza miaka 2. Sawa, ile miaka 4 ilikuwa haijatimia. Ni kanuni hizo zipo. Mimi nazungumza kikanuni. Sawa, kwa sababu mpira naujua na ni wajibu wangu kuwazungumzia wanachama wa Yanga wajue, sio ile kupiga kelele tu, wanapiga kelele, wanapiga kelele. Haina mantiki. Tuingize timu uwanjani tucheze.